Bwana, hujambo na karibu. Hii ni Ayoma Media, nipo na Mikoi Kisugu. Ada ilivyo, langu jina ni Jadu, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Stori za michezo na zimeanzia jana mara baada ya klabu ya soka ya Simba kwa upande wa wanawake, kwa maana Simba Queens kupoteza wakiwa nyumbani bao 1-0 mbele ya Yanga Princess. Hiyo si stori sana pengine kwa Mikoi Kisugu kuliko stori ya Simba Sports Club Lunyasi, ambao pia dabi ya Kariakoo tarehe 8 hawakutokea uwanjani, na baada ya taarifa ya bodi ya ligi kuthibitisha kwamba dabi haipo. Mengi bado yanazungumzwa. Nipo na Mikoi Kisugu, yeye ana nini cha kutueleza? Hali gani kaka?
Alhamdulillah rabbil alamin, niko njema, namshukuru Mungu kabisa kama unavyoniona hivi.
Sawa sawa. Bwana, Ramadhani Mubarak.
Alhamdulillah, Ramadhani inakwenda inapanda, lazima ipande kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema katika wala asli innal insana lafi khusr ila alladhina amanu salihati watawasaw bil haqq.
Inapanda. Illa alladhina amanu wa amilu salih watawasaw bis sabr.
Mungu aliposema wala asli innal insana lafi khusr, anasema hakika mwanadamu yuko katika hasara.
Potevu.
Anasema illa alladhina amanu, isipokuwa kwamba watu waliamini sisi.
Amanu. Waliamini. Ndo nyinyi, ndo sisi. Bwana sawa. Hapo nimekupata Maalim Kisugu. Ila najua jana umeumia.
Yes, lazima tumie timu yetu Simba Queens tumepoteza dhidi ya Yanga Princess katika mchezo wa dabi wa wanawake. Lazima tumie kwa sababu siku zote Simba anabaki kuwa Simba tu. Awe Simba Queens anabaki kuwa Simba, awe Simba wanaume anabaki kuwa Simba. Ni matokeo ambayo yametumiza kila mwana Simba. Jana tumenyong'onyea kwa matokeo hayo kwa sababu matumaini yetu kuona namna ambavyo tunafanya vizuri katika ile mechi ili kuweza kuweka gap zaidi na yule ambaye tunapambania kuchukua ubingwa kwa maana JKT Queens. Lakini kwenye football siku zote anacheza vizuri ndio yule ambaye anapata matokeo katika uwanja. Kwa hiyo Yanga Princess walicheza vizuri na lazima tukubali sasa hivi wana kocha ambaye mimi namheshimu sana, Edina Rema.
Yeah.
Moja walimu ambao kiukweli lazima nikiri kwamba wana uwezo mkubwa sana katika kufundisha mpira. Kwa hiyo niwaambie tu Simba Queens tayari mechi tumeshapoteza. Focus yetu kuona namna ambavyo mechi zinazokuja za mbele, hii tayari tukifikiria sana haina majawabu yote kwa sababu tayari tumeshafanyaje? Tumeshapoteza. Kikubwa tuendelee mbele ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na kwenda kutoa ubingwa wa ligi ya wanawake.
Nimepita nimeona comments ama andiko la mzalamo mwenza ama mwenzio Haji Sunday Manara anasema inashangaza sana kuona wanawake wanatinga dimbani alafu wanaume wanasusia mechi. Sio nimeelewa vizuri?
Mimi najua siku zote mpira ni mchezo wa maneno. Ili radha ya mpira iwepo, ukiachia uwanjani wanamume wale 22 wanakwenda kupiga, sisi tulobaki nje lazima tutie maneno, ndio radha ya mpira. Kwa hiyo haya maneno ambayo wanazungumzaji, kuna muda mwingine moja anasherehesha katika radha ya mpira, lakini pili anakwenda kudumisha utani wa jadi wa Simba na Yanga. Kwa hiyo jana alichozungumza mimi nafikiri ni moja alikuwa anasherehesha tu katika mambo ya football, lakini sisi kama Simba hatuwezi kukimbia kwa sababu moja, tunajua asili ya Simba, klabu ya Simba ni kucheza mpira. Na ndio maana kwenye logo yetu sisi hakuna ngumi, kwenye logo yetu sisi hakuna basket, kwenye logo yetu sisi tumeweka kucheza football.
Okay.
Kwa hiyo hatuwezi kumkimbia mtu. Isipokuwa tunachoamini sisi ule mpira wenyewe, Shentembo, unanielewa vizuri, wa kuchezea ili ukamilike kuwa mpira lazima kuna utaratibu utengene ufuatwe ili uwe mpira.
Kuelewa na kuelewa.
Ule mpira una vitu vitatu. Moja, una hewa ndani. Lakini pili, una ngozi. Tatu, una nyuzi. Umeelewa vizuri?
Kupata
Kwa hiyo ule mpira peke yake wa kuchezea ili ukamilike, kwa maana lazima kuna utaratibu ufuatwe. Kwa hiyo sisi tunachojali na kuthamini utaratibu wa mpira na kanuni zilizopo. Sasa wao kama wanaamini sisi tulikimbia, baba yetu wa mpira ni shirikisho la mpira Tanzania.
TFF.
Wanasema mizali nyinyi mlikosana, maamuzi yetu sisi kama wasimamizi wa mpira, njoeni mcheze. Sasa hivi Brazil unajua wako wapi?
Okay.
Kuna kutengenezwa hela, wako Uswizi.
Kuna nini?
Wanataka pointi 3. Waenda kuzifuata Uswizi.
Uswizi.
Ligi ya NBC inachezwa Tanzania. Pointi 3 unapata wapi? Unapata Tanzania. Wewe Uswizi umefuata nini? Njoo tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wewe si una Pacome? Wewe si una Aziz Ki? Wewe una Okwasi? Una ndugu yangu juzi kapandishwa cheo, nani anaitwa yule?
Sergeant Ba.
Sergeant Baka, si unao? Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mita 115 Upana 70 mpaka 65. Tukutane pale. Hata wewe ndugu yangu unapanda ndege, tena ndege zenyewe zote transit. Umekula ndege Ethiopia hapa mpaka Ethiopia bu. Ethiopia umechukua Uswizi T. Ah kaka, unatafuta pointi tatu tu. Pointi tatu inapatikana kwa Mkapa.
Kumbe kuna ukweli. Sasa itakuwaje?
Hakuna chakula, tuende kusini, magharibi, mashariki, watarudi tu kwa Mkapa. Watarudi tu.
Na mkishapokwa hizo amchukua ubingwa.
Nakutana kulia huku Mpanzu, kushoto nakutana na Kibu Denis. Wanakusubiri.
Sasa wewe wakishinda utajuaje?
Washindwa labda njaa. Wewe Jadu, toka upate akili. Mimi nakujua katika watu makini sana Jadu. Na mpira umeanza kufuatilia zamani. Toka unaanza siku ya kwanza mpaka leo unafika miaka kadhaa ambayo uliokuwa nayo. Wewe ushasikia wale wameshinda kesi FIFA. Umeshasikia wameshinda kesi FIFA wale? Wale mimi mwenyewe nikienda nao FIFA hawatoki.
Ah, bwana Kisugu bwana, hebu heshimu mpira bwana wewe bwana.
Brother, kwanza niwape usia sana watani wangu. Vilabu hivi kusudio kubwa ni kucheza mpira, ni kuwapa watu burudani. Watani waache mambo ya kufungua kesi, waje tucheze mpira.
Okay.
Kama pointi tatu tungedai sisi, kama kasi tulingedai sisi. Tulifika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kamishina wa mechi akafika, mchezo sijui yule refari wa mchezo akafika, tulipewa pointi tatu.
2021
Tulipewa tatu.
mechi ilichezwa tena.
Na wao wanatakiwa wafanyeje? Waje. Na siku wanapigwa pini mapema tu. Pimpin kama la golini, fubeki Shomari Kapombe, fubeki Mohamed Hussein Tshabalala.
Unajua wanasema hapo sasa ndio kama wakimbiza nyinyi.
Sisi yule goalkeeper kutukimbiza kwa sababu yule goalkeeper kacheza na dabi tatu, Yanga wameshindwa kumfunga, ndio goalkeeper wa kwanza anaweka rekodi kwenye nchi toka Mungu kaitengeneza dunia. Anadaka penalti tatu za Yanga alisalim tena za wageni. Tanga.
Na ngao mnachukua.
Na ngao tunachukua. Sasa sisi tuogope hilo. Sasa hivi taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watu zaidi ya milioni 60, goalkeeper namba 1 timu ya taifa nani?
Alisali.
Tuogope kuweka na hawa. Penalti zao zilikuwa na daka tu anaweka makopani unasema hivi.
Nyuma pale. Che Malone hayupo, atuondoke.
Nani akwambia maneno hayo? Kalabu.
Okay.
Kalabu. Mashine imetoka ligi ya wapi? Ivory Coast. Mwanaume anaunguruma tu, achukua kitasa. Hapa anachukua Hamza, bara lake pale juu anakwenda Kagoma. Wakachungulia. Leteni basi timu. Kwa nini mnakwenda kutafuta pointi za mezani? Na ndio maana mimi bado napata na mashaka katika ubora wa Dar es Salaam Young Africa. Mimi napata mashaka na ubora wao.
Okay. Bado uamini amini.
Aliyekuwa bora huwa haishi kwa mashaka. Wao si bora? Waje. Waje, waje, tunawataka waje. Kwa Mkapa wataondoka bila kuaga, waje.
Tano mfululizo unajua. Unawaita na kupiga mara tano Kisugu.
Shehe, sisi haki ikitendeka tukafungwa hata mara 10. Si tunapiga 5, tunapigwa 5 na Dar es Salaam Young Africans. Hatukupigana wenyewe kwa wenyewe.
Ah, mlishambuliana.
Tuliwagusa TFF. Si tumepigwa 2 1 bila, tuliwagusa TFF. Ubingwa wamechukua mara 3, sisi tumekosa, tumewagusa TFF. Wao leo wanafanyaje? Wanaandika barua watu wajiuzuru.
Wameona kuna vitu haviendi sawa kwa upande wao labda.
Mpira umevamiwa huu. Mpira huu. Jadu, mpira umevamiwa sana.
Sema ogopa sana maji yaliyotulia Ally Kamwe.
Mpira na
Anasema Ally Kamwe anasema ogopa sana maji yaliyotulia.
ukimalizia na maneno. Inawezekana uko na maji yametulia lakini kina kirefu. Unashindana na nani? Unashindana na rais wa TFF. Unashindana na nani? Unashindana na rais wa CECAFA. Unashindana na nani? Na mjumbe wa kamati ya utendaji mwenye mpira wake barani. Usimuone ametulia kina kirefu kile. Si ndio alikuwa anawaambia Yanga wenziwe, wale jamaa wana akili. Wewe fikira yako ilikuwa inakusudia wapi? Nani unashindana naye?
Okay.
Mwenye mpira wake bara la Afrika, wazungumzie watu 10 sasa hivi kama hukumtaja nani? Karia. Watu 10. Karia yumo hayumo?
Vibaya mna yupo.
Tutaje mpira sasa wa Afrika Mashariki na Kati, rais nani?
Wallace Karia.
Mpira wa Tanzania rais nani?
Wallace Karia.
Kina kidogo hicho. Usiachokoze maji yaliyotulia. Hakuna msemo nilioupenda kama Ali alioandika ule. Ali anawaambia wenzake msimchokoze huyu. Huyu ndo mwenye mpira wake.
Okay.
Andiko zuri. Nawapongeza kwa andiko lile.
Yes.
Mzee wa kodi.
Yeah. Nawapongeza sana, nawapongeza.
Wanachoona wao hakipo sawa. Pengine ni wao wanavyoona bila shaka hakipo sawa.
Jadu, mimi nawapongeza sana Ayoma.
Pengine si kwenu.
Moja kwa ubora wenu kwa namna ambavyo mnavyofanya kazi hususan katika michezo. Na nafikiri story mnazo. Kumbukumbu irejeshe Nigeria. Alivyokuwa alikuwa nafikiri Nigeria alikwenda Algeria kule. Alikuwa kuna nchi alikwenda pale. Alifanywa vurugu wapi? Airport alifanywa vurugu uwanjani. So airport.
Airport.
Nigeria hawakurudi.
Ah, yes.
Hawakurudi kwao.
Walirudi.
Matokeo yake maamuzi alifanyaje? Maana yake vurugu kwenye football hazitakiwi. Leo kama mtu amerudi airport tu kwa kufanyiwa vurugu na vitimbi na mwenyeji wake, akapewa pointi ngapi? Si vitimbi tuliofanyiwa na mgeni mwenyeji wetu, hatukustahili.
Wanasema sio mabouncer wao wale.
Unasema sio watu wao wana radio call wale, hawana.
So watu wao wale.
Nani kawapa radio call? Kuna masafa unaomba. Nani aliomba ile masafa? Jadu acha. Sisi Simba msitone tumekaa kimya, kila kitu tunazo, evidence zipo brother, acha Jadu.
Umejaza.
Sitaki kuongea mimi. Wale wana radio hawana. Unapopewa radio ya kuongelea unaenda kuomba masafa uendi? Nani alienda kuomba masafa? Wewe unajua? Usinioji tukatoa kodi zote, wache tubaki na silaha zetu Jadu. Au
Okay, anyway, ikija uwanjani
tukakuipige, atakayecheza vizuri, maamuzi sheria 17 zikaenda kutumika, atakayeshinda atakuwa ameshinda.
kwa nini umekazia hapo?
Mpira kazi yake ni kucheza mpira, timu hizi kazi yake ni kucheza mpira. Mimi nahitaji hizi timu zikafanyeje? Zikacheze mpira.
Hauamini kwenye uwezo wenu?
Na ndio maana mimi nadai tukacheze kwa sababu mimi naamini kwenye uwezo. Siamini dunia mpaka ya sasa. Wewe unajiita timu bora alafu unakwenda kupambana Uswizi upewe point 3.
Hii ni Uswizi ni kasi.
Kasi unajua iko wapi? Makao makuu ya FIFA unajua iko wapi? Unajua iko wapi?
Kwani ameenda FIFA?
Wamekwenda kasi, kasi iko wapi?
Sio kafu.
Kasi. She. Kasi. Ngazi ya mwisho kabisa, mahakama ya mwisho ya mpira duniani.
Wakishinda huko mna hali mbaya.
Wako kwenye floor ya pili.
Wakishinda huko mna hali mbaya.
Wapi? Njoo chukua kibanda Mbagala kule.
Huko aliko. Wakitoboa huko kazi mna.
Moja katika haramu ambayo mpira umeondoa kumpa mtu point 3 za mezani, FIFA wenyewe wameziondoa. Zimebakia kwenye kadi nyekundu tu. Ukijichanganya mtu kadi nyekundu watu wanachukua 3. Waje tucheze.
Waje mchezo.
Waje tucheze mpira.
Elie Mpanzu anawasubiri.
Wameri Mpanzu anawasubiri, anawasubiri Ateba, anawasubiri Kibu Denis. Hatari hiyo.
Alafu Kibu naye kaanza kushinda.
Waje. Wasome alama za nyakati waje.
Ndio mkasema zile sita zilikuwa za kwao, mnanongwa. Sita za Dodoma.
Ile dozi ile ya Dodoma hapana, kuna dozi ilipangwa.
Ilikuwa maalum hiyo.
Hiyo dozi ilikuwa maalum. Ile wale watoto tulikuwa tuna boost tu. Kwa na boost tu watoto.
Mlikuwa mna boost watu.
Yes, kwa na boost tu watoto. Lakini waje watani zangu. Ni mimi najua Simba na Yanga si madui. Simba na Yanga ni watani tu ambao tunakaa kuna muda mwingine tunacharulana, lakini niwaambie tu ndugu zangu Dar es Salaam Young Africans kwamba ifike mahala lazima wasimame katika ukweli ili kuona namna ambavyo mpira unachezwa, kwa sababu mimi naamini kwamba mashabiki wa Yanga wanatamani kuona timu yao inakwenda kufanyaje, inacheza mpira, wanakwenda taifa, wanaenjoy. Kwa hiyo viongozi wa Yanga mimi naamini watu makini, Engineer Hersi, Arafat Haji, unaona kina Alex Ngai, naamini watakaa, watatafakari, wataleta timu uwanjani baada chama cha mpira wa miguu kutengeneza tarehe ambayo, kutangaza tarehe ambayo tutakwenda kucheza hiyo dabi.
Bwana, mimi nikushukuru sana Kisugu.
Asante, na mimi niwashukuru sana, mimi niwashukuru sana.
Huna baya.